أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma rabbaki tamma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu wapenda kheri, huu ni msikiti, ni msikiti wa manyasi, ni msikiti wa majani. Ndugu zetu hawa Waislamu wenzetu wapo katika miongoni ya kufanya ibada katika mazingira magumu na katika mazingira mazito, katika hali kama hii. Angalia ndugu zangu wapenda kheri, hapa kuna mama zetu, kuna ndugu zetu. Mashaallah tabaraka rahmani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, huu ni msikiti upo katika mazingira magumu sana. Nimefika biiznillah karim, kwa uwezo wake Allah. Ndugu zetu wanapata tabu sana, Waislamu wapo wengi tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajenga misikiti mingi sehemu mbalimbali, lakini vijijini, hakika ndugu zangu wapenda kheri, tumepasahau kwa asilimia kubwa. Huku shida kubwa ni msikiti pamoja na maji. Habari ya maji huku habari yake nzito. Mashaallah, nipo na kiongozi ingia hapa. Kiongozi kwa hapa atatoa maili matatu kuona vipi mazingira la huu msikiti ulivyo. Atataja eneo gani, mkoa wa Morogoro, kata gani, wilaya gani, na wanapitia hadha gani. Lengo ndugu zangu Waislamu, lengo wapenda kheri, tujue vipi tunawasaidia. Karibu ndugu yangu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kubwa miongoni mwa kubwa, hali ndio kama unavyoiona, hali si nzuri, kwa maana mvua letu, jua letu kama mnavyoona Waislamu ni wengi, lakini hali imekuwa tofauti. Changamoto kubwa ni maji na msikiti. Kwa la kuli hali tupate maji, tupate msikiti, jambo la kwanza wenye kutosheleza mahitaji, kadhalika tupate maji. Kwa Waislamu tuko wengi ambao tuna mahitaji. Pia kuna madrasa, wanafunzi wapo ndani ya madrasa wanasoma, kama huyu ambaye ameadhiri ni kijana mdogo, lakini mwalimu anafundisha katika mazingira magumu. Nyumba ya mwalimu kama mnavyoona ile pale, amejitolea tu kwa ajili ya Allah jala jalalu, kaacha maisha yake mjini, kaacha maisha ameachwa huko, lakini amekuja kwa ajili ya kutekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunawaomba chochote ulichokuwa nacho Allah ndiye atakayekulipa. Mtume anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapokufa mambo yake yote anakatika isipokuwa vitu vitatu. Miongoni mwa hivyo vitu ni sadaka tunjaria, sadaka yenye kuendelea. Ukijenga msikiti hautupi pesa yako, hata kama una shilingi 100, shilingi 1000, ala kul hal, sisi tunataka msikiti, tunaomba msikiti tupatiwe, tunaomba pia maji. Hilo ndio kubwa katika mtaa wetu ambao msikiti upo Morogoro, kata mkoa wa Morogoro, kata ya Doma, kijiji cha Mkung'umi, karibu kabisa na shule ya msingi. Kwa maana tukijenga msikiti, wanafunzi wa shule ya msingi pia watakuja kuswali hapa. Tukichimbua kisima, wanafunzi pia maji watakuja kuchukua hapa msikitini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.